Always to comply.
Tukisalia kwenye kaunti hiyo ya Uasin Gishu, baadhi ya wazazi kutoka kaunti ya Uasin Gishu ambao watoto wao waliathirika kwenye mpango tata wa elimu wa Finland sasa wamepanga kufanya hafla ya kuchangisha shilingi milioni 60 siku ya Jumamosi za kuwezesha watoto wao kuendeleza masomo yao kwenye mpango huo. Kupitia kwa mwenyekiti wao Joseph Songol, wazazi hao sasa wanaomba wahisani na wanasiasa kujitokeza kuwasaidia kuwafikia shabaha yao.
Kuna pesa tulisanya, ingawa hiyo mambo ya Finland ilienda ikaharibika baadaye, tukawa tumechanga hiyo 15 million ambaye hata ukifanyia hao wanafunzi ukifanya average ya hiyo 40 ni kama 350,000 kwa kila mtu, haiwezi tosha. So ile tunahitaji is over kwa kila mwanafunzi is over 1.5 ili tuweze kupeleka shule zingine. So tulikuja pamoja tukaamua kusema wacha tuitishe usaidizi kwa wakaaji wa Eldoret, wa Uasin Gishu hii, viongozi tumeita msaada wakuja watusaidie. Siku ya Jumamosi tarehe 16 Sirikwa Hotel.
Sisi kama wazazi tukaona tuweze kuwaokoa maisha ya hao watoto. Tukaja tukaketi tukapanga hii harambee ambaye tutakuwa naye tarehe 16 jinsi ambavyo wenzangu wamesema. Kama wazazi tunaomba viongozi wetu, hasa kiongozi wetu wa nchi, president wetu ambao anajua jambo hili, wakati wa devolution amekuwa Uasin Gishu na akasikia juu ya jambo hili. Sisi hatuna lawama, tunajua Mungu atafungua njia, lakini tunaomba watoto wetu waweze kusaidiwa.
We have come together collectively as parents so that we can be able to see how we can raise the hope of these students, because their spirits, they are really dampened and they are not okay. As we stay with them, you find them that they are really, with them, they are out of touch with everybody because of this thing. So we don't want that one to continue. That's why we have come as parents, we have come together and we are asking all and sundry if they can come and help us to raise funds, all the leaders of this country.
Changamoto imetolewa kwa kina mama kujitokeza na kupiga